Watu hivi sasa namna tunavyoishi hatuzingatii mambo ila kile kitu kinachokugusa sana. Kama akikugusi wala una habari nayo wala akikushughulishi. Leo watu hawashughulishwi na neno alhamdulillah, neno dogo tu alhamdulillah. Tunashughulishwa na mambo mengine kabisa. We mwenyewe tizama tu, wiki nzima hii uliwaza neno alhamdulillah? Uliwaza kidogo nini maana yake? Hiki ndio kinachonifanya nikumbushe hili jambo alhamdulillah. Alhamdulillah, neno hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amelitaja mara 27. Kuna aya 27 Mwenyezi Mungu ametaja neno alhamdulillah. Kiufupi, kuna baadhi ya sura kadhaa pia zimeanza na neno hilo hilo, ikiwemo sura ya kufungua Qur'ani yenyewe, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, ikiwemo Suratul Kahfi, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Subhana Alhamdulillah. Alhamdulillah ni katika dhikri bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan. Kuna maneno mawili mepesi katika ulimi lakini mazito katika mzani wa siku ya Kiyama. Vineno vyenyewe viwili tu, kalimatani khafifatani fil lisani lakini thaqilatani fil mizan. Maneno mawili mepesi kutamkika ulimini, wala ulimi haupati tabu, lakini maneno yale ni mazito hapo yanapotamkwa katika mzani siku ya Kiyama. Mzani unajua hasa leo umebeba mzigo. Maneno yenyewe subhanallah bihamdi subhanallah alazim, Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, alhamdu hiyo, subhanallah alazim bihamdihi iko pale ndio alhamdulillah. Lakini alisikika akisema kabisa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli ila wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, lahul mulku wa lahul alhamdu. Anasema neno hili ndio khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli, ndio bora katika maneno yote niliyopata kuyasema mimi na mitume iliyopita. Tumesema maneno mengi, lakini neno bora ni hili. Ndani kuna Mwenyezi Mungu atujalie tupate kujua fikra ya alhamdulillah. Kiswahili neno alhamdulillah, Kiswahili ni ile tunaambiwa na mashaka zetu, kila sifa njema, kila sifa njema ni milki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila jambo zuri unaolijua wewe, kila zuri unajua mazuri mangapi, basi yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.